Kwa heshima na taadhima, tumehangaika hangaika maji, tungekuletea hapa katibu wangu uje aje hapo yale maji tunayoyatumia, katibu ungependa. Tunakunywa maji pamoja na ng'ombe, mabwawa tunatumia pamoja na ng'ombe. Mheshimiwa katibu, wewe ni mwanasiasa, mwaka 2020 walitaka kuniangusha kwa sababu ya maji, lakini tumehangaika. Mama yetu Mama Samia alitupa fedha milioni 2.1. Mama Samia alipotoa hii hela alikuwa ametathmini sana na kuona wana Wambingeto namna wanavyohangaika. Ndugu katibu mkuu, katika eneo hili unaloliona, eneo hili halina vyanzo vya maji. Eneo hili kama ulivyopita na umeona hata ukame upo. Eneo hili tulikuwa tunategemea maji ya mabwawa na mabwawa sasa yamekatika. Lakini tulipata faraja kubwa sana baada ya kuona tumeletewa mradi huu wa fedha nyingi ambao mama yetu anahangaika, anaruka na mandege huko ili aweze kutuletea mradi mkubwa sisi. Lakini alipofika mkandarasi alikuja kujitambulisha vizuri na akasema mwezi wa pili tarehe 25 wananchi wa Wambingeto maji mtapata. Na tuliona kweli amekuja kwa jitihada kubwa, tulimshukuru. Lakini ilipofika mwezi wa tatu tulikaa kikao. Kikao hicho baada ya kuona mradi ule umeshaanza kusuasua kwa sababu aliondoka hapa mwezi wa 12. Tulipokaa kikao akasema hivi kwamba yeye, mimi nitaanza kujenga hizo GP za kuchotea maji mwezi huu wa tatu mtaniona. Ilifika mwezi wa tatu ulipita bila kutokea mkandarasi. Alikuja mwezi wa 4. Alipofika mwezi wa 4 tumekaa kwenye kikao cha site meeting. Na hapo akasema hivi, mbona mnakuwa na hofu? Mimi nitakuja kutengeneza hizo GP za kupitishia maji. Lakini nazo hazikutokea. Baadaye mimi nilichukua jukumu tukiwa na mhandisi wa wilaya pamoja na halmashauri ya kijiji, tukakaa kikao chetu. Nikasema, ndugu mhandisi, mimi naona hili jambo sasa limekwisha feli. Kwa sababu leo hii tunakwenda mwezi wa 5 na mwezi wa 6 kutakuwa hakuna maji, na yeye kama amesema naomba mpaka mwezi wa 6, kwani tofauti na wakati alipokuwa akiongea. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi naomba nichukue jukumu na kuomba kabisa, na mkandarasi unasikia, mimi sasa navuka ngazi, inabidi niende Dodoma nikamuone waziri mwenye zamani. Kweli mhandisi alisema, mama, tujaribu kuvuta subira tuone mwezi huu wa 7, wa 6, wa 5 ambaye ilikuwa tarehe 17 inabidi tena tuje tukae site meeting, lakini hakutokea. Alipokwisha kutokea hapo nikamwambia mhandisi, mimi naona sasa ni safiri. Kweli tuliongozana mwenyekiti wa kijiji pamoja na wajumbe tukaenda Dodoma. Tulipoenda Dodoma kule tulimkuta mbunge wetu wa halmashauri ya mbunge wetu wa jimbo la Kilolo. Tulipomkuta alituitia naibu waziri wa maji. Siku hiyo Aweso alikuwa hayupo. Basi alitusikiliza, alipotusikiliza akasema nyinyi nendeni. Baada ya wiki 2 mimi nitakuwa nimekwisha fika huko. Lakini niendelee kutoa kilio hiki. Katibu.
Ilisikia ikatenga bajeti na mradi wa maji ukaletwa hapa, miongoni mwa miradi ya mapema kabisa. Lakini kama ilivyoelezwa, hiyo changamoto ya mkandarasi imekuwa mwiba hapa. Bei ya maji hapa kuna wakati ndoo moja inaweza kafika hata shilingi 5,000 maji ya kunywa. Kwa hiyo tulitarajia mradi huu uende kwa kasi, na kuna miradi iliyoanza kabla ya huu karibu inakamilika, inaenda vizuri. Wakandarasi walioko Kilolo wengi hawasumbui, lakini mkandarasi wa hapa kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Nimejitahidi na mheshimiwa diwani amesema hapa kwa kadiri ya uwezo wangu. Waziri nimeongea naye, naibu waziri na wao wenyewe walikuja tukaongea naye, lakini bado spidi yake ni ndogo sana sana sana.
Mwenyewe waziri wa maji aje hapa ndani ya siku 10 awe amekuja hapa kwa wananchi. Aje hapa kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza, kuja kuwapa pole kwa changamoto ya kuchelewa kwa mradi wakati fedha ipo na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Lakini la pili, aje atengeneze utaratibu utaowezesha mwezi wa 9 wananchi wapate maji hapa. Yaani mwezi wa 9 tufunge kwa sababu tumechelewa, lakini tumechelewa muda mrefu. Sasa sisi tunavumilia miezi mitatu. Wangapi wako tayari kuvumilia miezi mitatu?
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia. Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu. Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.